Amini hii leo na kuwapa nafasi, na pasina shaka wamemlipa mwalimu kile ambacho imani aliiweka juu yao. Tunawapongeza kwa dhati wachezaji wote ambao wamecheza mchezo wa leo na wale ambao wameweza kufunga. Mtu kama Mohamed Musa mechi yake ya kwanza anaweza kufunga, ni jambo kubwa kwa upande wake, ni historia kubwa katika maisha yake ya mpira wa miguu. Lakini kwa Jimson Steven Mwanuke anacheza hii leo anafunga goli lake la kwanza msimu huu. Kennedy Wilson Juma anafunga goli lake la kwanza msimu huu, sio jambo dogo hata kidogo. Ni imani ambayo mwalimu Robertinho ameipandikiza kwao na wao wameweza kuonesha kwamba wana uwezo na ndio maana wameweza kuisaidia Simba kupata goli. Kwa mtu kama Baleke huwezi kumzungumzia sana kwa sababu ndio kazi yake kufunga, lakini hawa wengine wamefunga hii leo kwa mara ya kwanza. Sisi kama Simba Sports tunawapongeza pakubwa, lakini yote kwa yote ni kwamba hii mechi imemalizika. Simba miili yetu ilikuwa hapa uwanja wa Uhuru, lakini akili ilikuwa inamuwaza Vipers. Tulikuwa tunawaza ni kwa namna gani tunakwenda kukabiliana na Vipers. Yaani tulikuwa tunaombea hichi kibarua kiishe ili tuanze mikakati ya kuanza kujiandaa dhidi ya Vipers. Namshukuru Mungu hili limekwisha salama, limekwisha vizuri na hakutakuwa na sherehe baada ya ushindi huu, maana moja kwa moja sasa tunaingia kwenye mipango ya vita kubwa. Kwa hiyo tumelimaliza hili, tunaanza rasmi sasa mipango, mikakati ya kujiandaa na mchezo unaokuja dhidi ya Vipers tarehe 7 ya mwezi wa 4.
Msemaji, mlikuwa mna tofauti yote na African Sports? Maana tumeona dozi kubwa inatumika. Mmemfunga goli 3, mwalimu tumeona amemuinua Chama. Vipi tena dozi hii?
Chama aliingia kwa ajili ya kuwafurahisha African Sports na wenyewe waandike historia kwamba wamewahi kucheza dhidi ya Chama, lakini hii ilikuwa ni kama mazoezi fulani hivi kwa ajili ya kutengeneza fitness. Kwa hiyo Chama aliingia kwa ajili ya kujiweka mwili sawa, ili tukianza michakato na mipango yetu ya kuelekea mechi yetu dhidi ya Vipers awe yuko sawa sawa.
Kwa kutazama hili la leo kwamba limeisha, mnakwenda kukutana na Vipers katika dimba la Mkapa. Uwanja tayari umeshaboreshwa, ni nyinyi tu kuweka historia yenu ya kuwafunga magoli mengi hapo. Unaweza kuambia nini wana Simba?
Ya, hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakiwaza sana, kama ambavyo nimesema, yani hapa kila mwanasimba ulikuwa unamuona alikuwa ni kimwili tu, kiroho na kiakili ilikuwa inawaza Vipers. Yani hapa tulikuwa tumekaa physically tu, lakini akili yetu ilikuwa haiko hapa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunasubiri kwa hamu siku ya Jumanne. Ni siku ambayo inakwenda kuamua hatma ya Simba Sports Club kwenye ushiriki wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Ni mechi ambayo ushindi ndio kitu pekee ambacho tunaingia kukihitaji katika mchezo huo. Tunahitajika kushinda katika mchezo huo, tufikishe alama 6 ili mipango yetu iwe kabambe. Sababu ukiangalia mechi zimesalia 3 pekee. Advantage ni kwamba tuna mechi 2 za nyumbani ambazo tunapaswa zote kushinda mechi zote hizo mbili. Mechi moja ya mwisho dhidi ya Raja nyumbani kwake bado inasalia kuwa ni 50-50. Kwa hiyo hesabu zetu zikienda vizuri, tukapata alama 6 katika mechi zetu za hapa nyumbani, tukianza na Vipers, manake ni kwamba mechi yetu ya mwisho dhidi ya Raja itakuwa ni mechi ya kwenda picnic. Kwa hiyo hatima yetu ya robo finali kama wanasimba ipo katika mchezo huo dhidi ya Viper. Ndio maana malengo, akili, fikra, kiroho, tamaa, mawazo yote yapo katika mchezo huo.
Dozi ya aina gani anakwenda kukutana nayo Vipers?
Ni dozi nene, dozi ya kutupeleka robo finali. Siku hiyo hatutakuwa na cha kuremba, itakuwa ni pira la kutafuta nafasi ya kwenda robo finali, ambapo wachezaji wetu wanapaswa kucheza kama ambavyo walicheza mechi ya kule Uganda, kwa spirit kubwa, kwa motivation kubwa, lakini kama haitoshi kwa intensity kubwa. Ukitumia vitu hivyo vitatu ndivyo ambavyo vinaweza kukupa matokeo katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ahmed, swali la mwisho, hamasa zinaanza lini na kuna kauli mbiu yoyote ambayo mnaenda nayo kwenye huu mchezo?
Ya hamasa rasmi inaanza kesho Ijumaa, na tutaanza kwa mkutano na waandishi wa habari kama ilivyo kawaida yetu, ili kuelezea taratibu mbalimbali za kuelekea kwenye mchezo wetu, sanjari na kueleza lini waamuzi wanakuja, wageni wetu Vipers wanawasili lini na mipango mingine yote kuelekea katika mchezo huo pamoja na hamasa. Lakini kwa hiyo mimi niwaalike kesho saa 5 pale ofisini kwetu Masaki Tuje tuwaambie mipango yetu, na baada hapo sasa tutaanza hamasa yetu. Na safari hii tutafanya hamasa ya kipekee kabisa ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza mipango hii ya hamasa. Tayari tumeshazunguka katika masoko mbalimbali, tayari tumeshaenda vituo mbalimbali vya madaladala, tumeshaenda mitaa mbalimbali. This time around tunakwenda sehemu mpya kabisa kufanya hamasa yetu. Tutawaambia kesho, jiandaeni. Ni sehemu ya kipekee kabisa ambayo hakuna binadamu wa kawaida anaweza akafikiria isipokuwa Simba Sports Club.
Umesikia swala la ugali wa sukari lakini
Hatufanyi vitu vya kitoto.
Ahmed, unazungumziaje? Mwanzoni mwenzako kutoka upande wa pili Ally Kamwe alisema hawezi kuzunguka na kispika kufanya hamasa. Sasa hivi anafanya hamasa kama wewe ambavyo unazunguka.
Swali jingine.
Ahmed, labda uzungumze na wanasimba ambao wataanza kununua tiketi lini, wapi na vitu vingine ili waweze kujaza uwanja wa Mkapa.
Ya, swali zuri, asante. Tiketi zimeshaanza kuuzwa hii leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kesho rasmi zitaanza kuuzwa katika vituo ambavyo tutavitangaza, lakini vituo vya kuuzia tiketi ni vile vile, lakini kesho tutavitangaza kwa ajili kila mwanasimba aweze kujua. Na niwaombe tu wanasimba ya kwamba tunafahamu mechi iko siku ngumu kwa maana ya Jumanne, lakini linapokuja swala la Simba inatangulia kwanza Simba, maswala mengine baadaye. Kwa mimi niwaombe wanasimba, mechi hii inakwenda kuamuliwa na wanasimba, kama ambavyo tumeweza kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu ikaweza kuvuka, ndivyo hivyo hivyo tunaweza sisi mashabiki wa Simba kuisaidia Simba tukavuka kwenye nyakati hizi. Tunakumbuka tulishawahi kufungwa na Nkane nyumbani kwao goli 2-1, lakini tukaja hapa kwa nguvu ya wanasimba 60,000 uwanjani tukaweza kupindua matokeo na hatimaye tukaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo vivyo hivyo nguvu ile ile ambayo tulitumia wanasimba kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu ndiyo inapaswa kuitumika kesho Jumanne, kuja kwa wingi uwanjani, tukashangilia, tukaungana ili tuisaidie Simba iweze kwenda hatua inayofuata. Niwaalike, niwaombe tukutane Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Jumanne fulani hivi ambayo kesho tutaitangaza ni Jumanne ya aina gani.
Shukrani.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.